Katika somo hili, na kabla hatujaanza somo ni kualike tupate kuomba. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu sana, jina lako tunalitukuza katika wakati huu. Wema wako umekuwa mwingi katika maisha yetu. Hata siku ya leo Bwana umeruhusu tuwe hai. Inawezekana tulipolala jana tulilala tukiwa na makovu na madoa ya dhambi, lakini Bwana, kwa sababu umetupatia nuru hii ya siku nyingine, Bwana utusamehe kabisa. Inawezekana asubuhi hii tumeamka tukiwa tumeanza na vibaya, kwa kuwaza vibaya, kwa kutenda vibaya. Bwana wa mbinguni uturehemu. Siku ya leo ni siku ya maombi. Bariki na unitumie kwa masomo haya na uniandae kwa maombi ya watu wako. Lakini zaidi sana msikilizaji na mtazamaji anapoendelea kufuatilia masomo haya akasikie kuguswa na kusogea karibu naye. Ikiwa haipo haja ya moyo wake ya maombi, siku hii ikatoshe kabisa Bwana kumtendea sawasawa na neno lako. Ndivyo niombavyo kwa jina la Yesu, amina. Nikukaribishe katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 37. Ezekieli sura ya 37, ndipo hapo tutakapoangalia somo la asubuhi hii likituandaa kwa maombi ya leo. Likituandaa kwa maombi ya leo. Na somo hili nimelipa kichwa cha somo kinachosema bado lipo tumaini la uhai. Bado lipo tumaini la uhai. Hilo ndilo tafakari au ndio kichwa cha somo cha wakati huu. Katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 37, kianza pale na mstari wa kwanza, inasema: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Nabii Ezekieli anaanza kwa kutuambia ya kwamba alikuwa katika roho na katika maono. Na ukisoma mfululizo wa kitabu hiki utaona haya ni maono yake ya tatu kuyaona. Alitazama maono ya kwanza, ya pili na ya tatu ni haya. Anasema Mungu alimchukua katika roho. Unapokuwa mtumishi wa Mungu, unapochagua kuwa karibu na Mungu, Bwana atakufunulia mambo mbalimbali kwa njia ya roho. Unapoanza kuwa na Mungu, unapoamua kuwa na Mungu, Bwana atakuonyesha mambo makubwa ambayo wakati fulani hukuyajua. Ezekieli anachukuliwa katika roho, na anapochukuliwa anapelekwa katika bonde. Bonde hili lililo tambalale kubwa ni bonde, anasema katika bonde hilo akakutana na mifupa mingi. Kutana na mifupa mingi. Inasema mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Bado ziara ya kiroho inaendelea. Ezekieli anapitishwa kwenye bonde hili na kwenye uwanda huu, uwanda ulio mtulivu, uwanda usio na kelele, uwanda uliotulia kabisa, lakini anasema umejaa mifupa. Na Ezekieli anapotembea na Mungu anasema akamuonyesha pande zote za uwanda huu. Anapotazama akaona mifupa, tena mifupa iliyo mikavu sana. Yaani imekauka, haina hata punje na chembechembe ya uhai. Yaani mifupa ambayo hata kama ukamtupia mbwa au hata kama ukamtupia fisi hawezi kula, maana hata ile harufu fulani ya nyama inayoweza kuvutia haipo. Ni mikavu kama mawe, imekauka kabisa, imekauka. Na anasema, Biblia inaendelea kusema mstari wa 3, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Hey. Ezekieli anapopelekwa kwenye hii mifupa, Mungu anamwambia, je, wewe Ezekieli, je, mifupa hii inaweza kuishi? Ninapenda jibu la Ezekieli. Ikawa aliona ni kwamba hakuna uhai kwenye hii mifupa na hakuna tumaini, lakini anasema hivi, ni wewe Bwana unayejua. Maana alijua kwa akili ya kawaida ya kibinadamu haiwezekani. Yaani ni sawa na kusema ni wewe ndiye unayeweza. Anamwambia Bwana, ni wewe wajua, mimi sijui chochote. Mungu anamwambia je, mifupa hii inaweza kuwa na uhai? Anasema sijui, ni wewe ndiye unayejua. Wewe nikwambie rafiki yangu, unajua Ezekieli hakushtushwa kabisa na kuona hii mifupa na mifupa hii kwenye bonde hili na kwenye uwanda huu. Kwa Mwebrania angeona, inawezekana angeona ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Mifupa hii ilikuwa inapatikanaje? Sikiliza, Waebrania au Waisraeli kutokana na jiografia yao, namna ya uzikanaji wao ulikuwa ni tofauti na uzikanaji wa leo. Leo tunapozika tunafukia chini, lakini wale kwa sababu walikuwa kwenye eneo lenye miamba, kwa hiyo makaburi yao walikuwa wanachonga mashimo kwenye miamba na kwenye milima. Wanachonga hapo shimo, kisha wanachukua ule mwili, wanautengeneza vizuri, wanauweka katika shimo na wanafunika pale kwa kifuniko. Na baada ya huu mwili kuishi kwa muda mrefu, unaishi kwa muda mrefu na kuoza, na baadaye inabaki tu mifupa, wanakuja tena kwa sababu kaburi linapaswa kutumika na mtu mwingine. Kwa hiyo wanakuja, familia inakuja inakutana tena. Wanakutana mara ya kwanza wakati wa maziko, lakini wanakutana tena wakati wa kwenda kuchukua mifupa ili kuacha kaburi litumiwe na watu wengine. Kwa hiyo wanakutana tena familia, wanachukua ile mifupa. Wanapoichukua mifupa, wanachukua lile fuvu. Wanapolichukua fuvu, wanakwenda kulihifadhi mahali katika nyumba yao. Inawezekana wanakwenda kulihifadhi katika dari au sehemu nyingine ambayo wangeiandaa ili kupisha kaburi liweze kuchukua mtu mwingine. Kwa hiyo mafuvu haya walikuwa wanayaweka katika nyumba zao. Na baada ya hapo, baada ya muda, fuvu linapoendelea kukauka na kukauka kabisa, ndipo viungo, mifupa wanaitenganisha ile mifupa wanaiweka katika vikapu vikapu. Yaani kila aina ya mfupa fulani inawekwa kwenye kikapu maalum. Kama ni mifupa ya vichwa au kama vichwa, mafuvu ya kichwa yanawekwa kwenye kapu moja. Mifupa ya miguu inawekwa kwenye kapu lingine, mifupa ya mikono wanaiweka kwenye kapu lingine, na kila kiungo wanavitenganisha tenganisha, ishara ya kwamba haiwezi kushikamana tena. Yaani tena hakuna tumaini la hii mifupa kufanya kazi tena, hata kushikana kama ambavyo mikono ilikuwa inashikana hapo mwanzo. Wanapoitenganisha, baada ya muda tena, baada ya muda mrefu kukaa, na kwamba sasa imekuwa ni mifupa na imekuwa ni mikavu kiasi kwamba wameomboleza muda mrefu, wameumia vya kutosha, na imefika wakati basi hata maumivu yamepoa, ndipo wanaichukua wanakwenda kwenye uwanda, wanakwenda kuitupa. Yaani tayari familia ilishajiridhisha ya kwamba ndugu yetu basi amekufa, mifupa yake haina tumaini tena, imekuwa ni mikavu, ni mikavu kweli kweli, hata punje ya nyama hakuna, hata kaharufu hakuna, ni mfupa uliokauka. Wanakwenda kuitupa kwenye uwanda. Na basi ilikuwa ni uwanda ambao wanatupa mifupa mbalimbali, hakuna tumaini tena, wala hakuna muunganiko tena, kwa sababu mfupa wa mkono uko sehemu nyingine, Mfupa wa kichwa uko sehemu nyingine, na mifupa ilikuwa ni mingi sana, wa huyu uko hapa, wa jamaa ya huyu uko hapa, hii imechanganyika na hii. Hakuna tumaini tena, hakuna tumaini tena. Ezekieli anachukuliwa kwenye huu uwanda wenye mifupa kama hii. Anaitazama hii mifupa, haoni tumaini tena. Anasema ilikuwa ni mikavu sana sana, imekuwa ni mikavu. Mungu anamuuliza hivi, je, mifupa hii ina uhai? Inaweza kuishi tena? Yaani ingekuwa kama mwanadamu mwingine wa leo angeanza tu kutoa jibu la haraka, maana anajua ya kwamba hakuna uhai, ni mikavu sana. Anasema angesema hii haiwezekani, maana ni miaka 20 inavyoonekana hawa watu walikufa. Inawezekana ni miaka 30, 50, hii mifupa ndio watu walikufa huko, maana ni mikavu, imekauka, imekauka kabisa. Rafiki yangu mpendwa, unajua kuna wakati mwingine katika maisha ya kiroho unapaswa kuvitazama vitu katika mtazamo wa kiroho. Kuna vitu vingine ambavyo kimsingi kibinadamu haviwezekani, lakini usifunge akili yako ukasema haviwezekani. Je, una mfupa mkavu sehemu gani? Bwana anauliza asubuhi hii ya leo. Je, mfupa huo unaweza kuishi? Ananiuliza. Nami ninasema ni wewe Bwana unayejua. Ngoja nikuambie, Biblia inaendelea kusema, nasema mstari wa 8 anasema, akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu akaniambia mifupa hii, anasema Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yako nanyi mtaishi. Rafiki yangu mpendwa, Ezekieli anaambiwa atoe unabii kwa mifupa ambayo haina tumaini, mifupa ambayo watu walikufa miaka mingi iliyopita, mifupa ambayo hata wadudu ambao wanapenda mifupa wameshakula, wameilamba, wameilamba, imefika wakati nao wameacha kwa sababu hakuna ladha nyingine tena, ladha yote imeisha. Mifupa ambayo ni mikavu, hata kama ukamtupia mbwa hawezi kuila, maana hata harufu tu haina. Lakini Mungu anamwambia Ezekieli, toa unabii, iambie hii mifupa ya kwamba itaishi tena kwa neno la Bwana. Ngoja nikwambie rafiki yangu mpendwa, unaweza ukajiuliza, Pastor Mtokambali anazungumza nini juu ya hili jambo? Ngoja nikwambie, inawezekana ninazungumza na mtu ambaye anapitia kipindi ambacho ni kama mfupa mkavu. Inawezekana nazungumza na wewe ambaye unahisi hauna tumaini katika ugonjwa wako. Hata familia imeuguza, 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 inaona haiwezekani. Wewe ambaye umekubuu katika tabia fulani chafu, ambaye hata umejaribu mara nyingi sana kuiacha, umeshindwa. Wewe ambaye unapitia kipindi fulani kigumu cha maisha, unahisi maisha imekuwa ni magumu, ni mifupa isiyowezekana. Inawezekana wewe ambaye unaona mambo hayaendi vizuri katika ndoa yako, umekaa kwa muda mrefu, imefika wakati unaona ni mfupa mkavu, unasema mwenzi wangu hawezi kubadilika tena, mke wangu hawezi kubadilika, mume wangu hawezi kubadilika. Inawezekana unalia juu ya watoto ya kwamba watoto wako wameiacha ile njia ambayo ulikuwa umewafundisha siku zote. Nikwambie, Bwana asubuhi hii amenituma nitoe unabii kwa ajili yako, ya kwamba hata kama ni mifupa mikavu kiasi gani, bado kungali na uhai kwa Bwana. Hata kama juhudi zako zimeshindwa kuleta uhai, hata kama juhudi zako zimeshindwa kuleta matokeo mazuri, sikiliza, Bwana anao uhai katika sehemu pasipo na uhai, katika uwanda uliopo. Inawezekana upo katika uwanda, katika bonde fulani. Bonde humaanisha mahali pasipo na tumaini, humaanisha mahali pagumu, Humaanisha mahali palipo na pasipo na tumaini kabisa. Ni bonde gani unalopitia katika maisha yako? Je, unajiona umetelekezwa kwenye bonde fulani kama ambavyo mifupa hii ilitelekezwa? Mifupa hii ilikuwa ni matokeo ya kifo, na ndugu wa huyu marehemu walilia, wakalia, wakaomboleza, wakaenda wakazika, mioyo yao ikawauma. Wakaenda kuchukua mifupa, mioyo yao ikiwa inauma, wakaihifadhi nyumbani kwao, mioyo yao ikauma. Lakini ikafika wakati mpaka wakasahau, wakasema alishakufa. Wakaichukua wanaitupa kabisa kwenye uwanda huu na kwenye bonde. Yaani ishara ya kwamba hatuwezi kumuona tena, ishara ya kwamba basi ameshakufa, ishara ya kwamba hakuna tumaini wala hakuna uhai. Je, umetelekezwa katika jambo gani ambalo inawezekana unapotazama hata ambao walikuwa wanakufariji hauoni tena faraja yao. Hata ambao walikuwa wanakutia moyo huoni tena wakikutia moyo. Hata ambao walikuwa wanakuja kukuangalia kila siku, wanakuja kukuangalia, lakini imefika wakati wamerelax, wanaendelea kufanya mambo yao, hakuna anayekuja kukuangalia, maana hawaoni tumaini kwako. Nikuambie katika asubuhi hii ya kwamba lipo tumaini kwa Bwana, upo uhai kwa Mungu. Nikuambie ya kwamba inawezekana upo katika bonde fulani la kufanya maamuzi, maamuzi ya kumchagua huyu Mungu. Nikwambie ya kwamba yuko Mungu anayeweza kukutia nguvu na ukafanya maamuzi. Inawezekana upo katika bonde fulani. Je, ni bonde gani unalolipitia katika maisha yako? Je, umekuwa mfupa mkavu kiasi gani? Inawezekana umekuwa mfupa mkavu kiroho. Ya kwamba ni kweli uhai wa kiroho haupo ndani yako. Unapotamani kuomba hujisikii kama unaomba. Unaomba tu, unaomba tu ili ni kama wajibu wako tu unaomba, lakini unavyoomba hata moyo unakushuhudia kwamba maombi hayagusi. Mtindo wako wa maombi ni mazoea. Hata usiku unapolala kuomba, unaweza ukaomba na ukapitiwa na usingizi, hata ukalala moja kwa moja na usijue kabisa kama umelala. Uhai haupo, nguvu ya maombi inakosekana. Nikapata kisa fulani cha mtu mmoja ambaye yeye anasema alipokuwa anaomba kila siku, mtu ambaye alikuwa anasimulia anasema kuna jamaa mmoja alikuwa yeye anaomba kila siku, anapolala anaomba. Sasa ikafika unajua maombi ya kulala, maombi ya chakula mara nyingi yanakuwa ni kama maombi yanayorudiwa rudiwa. Kama mtu anaomba tu, Bwana naomba ubariki chakula kwa jina la Yesu, amina. Kwa hiyo imefika ni kama mazoea kiasi kwamba maombi hata haligusi sana. Unatamka tu yale maneno basi ilionekane umeomba. Sasa jamaa alipokuwa anaomba kila siku ya kwamba Bwana nisaidie nilale salama niamke salama, kila siku anarudia hayo maneno, akaona mbona kila siku ninarudia na maneno ni yale yale. Akachukua kalamu na karatasi akaandika kwenye kibao fulani hivi, akaandika lile ombi, akalikalili, akaliandika, akaliweka ukutani mwa kitanda chake. Kwa hiyo anasema alipokuwa anakuja usiku, anapofika pale kitandani kwake, anaonyesha tu kwenye kidole kwenye kile kibango, anasema Mungu tazama pale kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu kama kawaida, alafu analala. Yaani kwamba ni kama vile ninavyoombaga. Inawezekana uhai katika maisha yako ya maombi umepotea. Mimi Mungu amenichagua asubuhi hii ya leo nikuambie ya kwamba unapigana kila siku kumwambia Mungu arejeshe uhai. Bwana atakurejeshea uhai. Ngoja nikwambie, tuendelee kusoma. Anasema katika mstari ule wa 5, anasema Bwana Mungu anasema mstari wa 5, wa 6, nami nitatia mishipa juu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Nikwambie wewe ambaye ni kama mfupa mkavu kiroho, wewe ambaye unahisi mfupa mkavu kwenye afya, wewe ambaye unahisi mfupa mkavu kwenye migogoro ya familia na ndoa, wewe ambaye unahisi mifupa mikavu kwenye mahusiano yako, wewe ambaye unahisi mifupa mikavu kwenye kazi yako, nikwambie Bwana atatia uhai Na utatambua ya kwamba ni Bwana amekushindia. Ni wakati wa maombi leo. Ninatamani uandae moyo wako kwa maombi ya leo. Nikutie moyo na utembee nao neno hili ya kwamba Bwana ataleta uhai ndani yako. Hata kama unaumwa, wewe si wa kufa, ni wa kuishi kwa jina la Yesu. Inasema, inaendelea kusema. Inasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu na tetemeko la nchi. Nami Ezekieli anasema hivi, naye akatoa unabii kama alivyoamriwa. Nami ninakuletea maneno haya kama Bwana alivyoniita asubuhi hii. Kama Ezekieli alivyotoa unabii, nami ninatoa maneno haya nikiwa na imani juu yako. Anasema alipokuwa kutoa unabii, ghafla akasikia kishindo kikuu. Nami ninatazama kwa imani, ninaona kishindo kikuu katika mfupa wako. Ninaona kishindo kikuu cha Mungu katika lile unalolipitia. Inasema, natazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikaanza kusogeleana mfupa kwa mfupa mwenzie. Kwa sababu mifupa ambayo ilikuwa imesambaa, mfupa wa mkono upo kule, mfupa wa mguu upo kule, tena imechanganyika hapo, iko mingi mingi ya watu wengi, wa mguu huyu upo wa kule na wa kule upo huku, wa huku upo kule, katika pande zote. Anasema taratibu taratibu ikaanza kusogeleana. Tofauti zikaondolewa, utofauti ukaondolewa taratibu na taratibu, lakini kwa uhakika ikaanza kusogeleana. Nami ninatazama kwa imani. Inawezekana umetengana na ndugu zako, hata hamuongei vizuri, na unapotafakari unasema mbona sijawafanyia chochote, wanakuchukia. Nikuambie katika asubuhi hii ya leo, Bwana anakwenda kuwasogeza pamoja na kuleta muunganiko mmoja. Inawezekana wewe na mwenzi wako hamkai vizuri na kuongea, mko tofauti. Katika siku ya leo ya maombi, Bwana anakwenda kuwafanya kuwa kitu kimoja. Inawezekana na wafanyakazi wenzako hamzungumzi vizuri. Nikuambia ya kwamba leo ninakuambia ya kwamba Bwana katika maombi ya leo anakwenda kuwaleta pamoja kama jinsi ambavyo mifupa mifupa ilivyosogeleana. Anatamani tuwe na umoja. Inawezekana uongei vizuri na washiriki wenzako, lakini katika maombi ya leo mwambie Bwana akupatie umoja, usogeleane nao na muwe kitu kimoja. Inasema hivi, ikasogeleana mifupa kwa mifupa mienzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Nabii anashangaa, mifupa ambayo haikuwa na tumaini ikaanza kusogea, ikaanza kusogea taratibu, ikaanza kusimama. Akashangaa. Wakati huo anapochunguza vizuri, anachunguza vizuri, anaona kumbe mishipa imeshaanza kutokea katika nyama hii, katika mifupa hii. Taratibu nyama zinaanza kudevelop, zinaanza kuendelea, kuendelea na kuendelea na kuendelea. Akatazama vizuri, mishipa imekaa vizuri, imesimama vizuri. Mifupa ambayo ilikaa chini kwa muda mrefu, mifupa ambayo ilikuwa imenaniliwa na wadudu mpaka wadudu wamechoka, leo inasimama yenyewe, inasimama yenyewe kwa miguu yake. Ngoja nikwambie rafiki yangu, inawezekana umekuwa mfupa mkavu kwa muda mrefu. Inawezekana imani yako imekuwa kavu kwa muda mrefu. Nikwambie katika maombi ya leo, andaa moyo wako, Bwana anakwenda kukusimamisha tena. Inawezekana ni mgonjwa, ngoja nikwambie, Na huko hapo kitandani kwako unasikiliza, hujasikiliza kwa bahati mbaya, ujumbe huu ni wako, kama jinsi ambavyo Ezekieli aliagizwa, nami nimeagizwa asubuhi hii ya leo ya kwamba utasimama tena, ya kwamba wewe hautalala, ugonjwa wako hautakuua, utasimama tena. Ezekieli anasema hivi, akashangaa vizuri. Nami ninatamani kwa imani nione katika maombi ya leo uhai ukirejea katika maisha yako, katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya familia, katika maisha yako ya biashara, katika maisha yako ya kila nyanja yako ya maisha. Uhai Bwana anakwenda kuurejesha. Maandiko matakatifu inasema, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Ndipo anaambiwa aite upepo. Ezekieli hakujifunza habari za upepo, lakini kwa neno la Bwana anauita upepo na anautiisha, anasema upepo, sikiliza, nenda kwa hawa ambao walikufa hawana uhai, ingia ndani yao. Na upepo huu, rafiki yangu, ulikuwa unawakilisha Roho Mtakatifu anayeweza kuleta uhai katika maisha yako. Nami ninakuombea katika asubuhi hii ya kwamba Bwana alete Roho Mtakatifu ndani yako, Roho ambaye ataamsha kila seli ya uhai wa kiroho iliyokufa, ataamsha kila seli ya uhai wa mwili uliopata shida, ataamsha kila seli iliyokuwa na changamoto. Bwana ataleta uhai. Ndipo Ezekieli anauambia upepo, upepo sikiliza, nenda kwa watu hawa. Nami ninasema katika asubuhi hii ya kwamba Roho Mtakatifu ingia ndani ya huyu anayesikiliza. Biblia inaendelea inasema, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Hey. Ezekieli anapomaliza kutabiri, ndipo anasema pumzi ikaingia ndani. Na pumzi ya Mungu ilipoingia ndani, ikaenda kuimarisha kila mfumo. Taratibu damu ikaanza kuflow, mapigo ya moyo yakaanza kupiga, mifupa ikaanza kuanza kulainika, kuruhusu viungo sasa vikunje na kukunjua. Ndipo maji yakaingia katika mwili, kuwezesha mwili katika kumaintain mwili. Ndipo macho yakafumbuliwa. Ndipo kila kiungo kwenye mwili kikaanza kuoperate kama kawaida. Uhai ukarejea, wakasimama nao wakawa ni jeshi kubwa mno. Tena sio kubwa sana, nasema kubwa mno, yaani kwa maana ni zaidi ya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu mpendwa, Bwana ameniagiza katika asubuhi hii kutabiri uhai katika maisha yako, kama ambavyo Ezekieli aliagizwa, nami ninashuka katika bonde lako, bonde lenye mifupa mikavu ya kutoamini, bonde lenye mifupa mikavu ya dhambi, bonde lenye mifupa mikavu ya kutofanikiwa, bonde lenye mifupa mikavu ya kuumwa, bonde lenye mifupa mikavu ya kutokuwa na maelewano mazuri, bonde lenye mifupa mikavu la migogoro ya ndoa, bonde lenye mifupa mikavu la migogoro kazini, bonde lenye mifupa mikavu la mahali popote ulipo. Nami ninakuambia, andaa moyo wako, Bwana anakwenda kuleta uhai katika maisha yako. Ni wakati wako, ni fursa yako ya kumwambia Bwana, nisimamishe tena.
Bwana anajua ulikufa mahali fulani, anajua kama jinsi ambavyo alijua juu ya mifupa hii. Na Biblia haisemi ya kwamba watu ambao walikuwa wamekufa na mifupa yao ilikuwa pale walikuwa ni sababu gani walikufa haijulikani. Inawezekana wengine walikufa kwa ajali. Inawezekana wengine walikufa kwa mitindo yao mibaya ya dhambi. Inawezekana wengine walikufa kwa dhambi fulani walizozifanya. Inawezekana wengine walikufa kwa magonjwa waliojisababishia wenyewe. Inawezekana walikufa kwa namna mbalimbali, lakini Bwana haangalii kifo chao, anachoangalia ni uhai unaohitajika katika maisha yao. Inawezekana napozungumza na wewe, unapoangalia ukavu wako kwenye mifupa ulio nayo, ni kwa sababu tu ya wewe mwenyewe madudu ulioyafanya katika maisha yako. Inawezekana ni kweli ugonjwa ulio nao ni wewe mwenyewe ndio umesababisha. Inawezekana hali ngumu ulio nayo ni wewe umesababisha. Inawezekana changamoto ya familia ni wewe kutokuwa mwaminifu, au inawezekana ni wewe mahali fulani uliruhusu mianya fulani ya magomvi. Inawezekana ni jambo fulani, lakini ninachokuambia asubuhi hii, acha kutazama huko nyuma, tazama Kristo, mtazame Mungu anayeleta uhai. Ataleta uhai katika maisha yako. Ataleta uhai katika mifupa yako mikavu. Fungua moyo wako, mwambie Bwana akupatie uhai. Mwambie Mungu akuhuishe upya. Mwambie Mungu akutengeneze kuwa mpya, kwa sababu ni yeye ndiye awezaye kufanya haya. Katika asubuhi hii, rafiki yangu mpendwa, andaa moyo wako. Leo ni siku ya maombi. Mguse Mungu leo kwa njia ya maombi. Peleka mifupa yako mikavu kwa Bwana. Mwambie Bwana akusimamishe tena kwa miguu yako miwili. Mwambie Bwana akusogeze karibu naye. Mwambie Bwana atie mishipa katika mifupa yako. Alete uhai, nawe usimame uwe jeshi linaloweza kusimama. Rafiki yangu mpendwa, ni upendo wa namna gani wa Bwana kiasi hiki? Kiasi kwamba tunapokuwa hata mifupa isiyo na tumaini bado tumeahidiwa uhai. Je, utakataa uhai huu? Je, utakataa kusogea karibu na Mungu? Hapana. Ni fursa yako ya kusogea karibu na Mungu katika asubuhi hii. Natamani niombe kwa ajili yako. Natamani niombe kwa ajili yako. Inawezekana na mifupa katika maisha yako. Bwana amesogea karibu nawe. Bwana ameniagiza na amenituma, nami nimetoa unabii kwa jina la Yesu. Ni wakati wako wa kusimama na kusogea karibu na Mungu. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu akushike na kukuvuta, akupatie uhai. Ikiwa unaona kabisa unatamani kuwa hai mahali fulani, nikualike unyenyekezwe tunapokwenda kuomba. Amini ya kwamba Bwana atatenda na ataleta uhai katika maisha yako. Nikualike tunapokwenda kuomba sasa. Ikiwa upo eneo zuri unaloweza kufumba macho, tutakapoanza kuomba utafumba macho. Ikiwa upo eneo zuri unaloweza kupiga magoti na kumgusa Mungu kwa imani, piga magoti sasa. Inawezekana upo katika eneo ambalo haya yote hayawezekani. Bado sio shida. Mimina moyo wako kwa Mungu. Weka mawazo yako kwa Mungu. Bado Bwana ataleta uhai. Basi tuombe. Mungu wetu unayetupenda na kutujali, asante kwa fursa hii na asubuhi hii njema kabisa. Si kwamba tumetenda jambo zuri sana, hapana. Ni kwa sababu neema yako imekuwa nyingi sana. Ninamleta msikilizaji wangu wa Morning Star na Rock FM. Ninamleta mtazamaji anayetazama kupitia Hope Channel na YouTube.
Bwana, ninamleta katika mikono yako salama asubuhi hii. Inawezekana yupo kwenye bonde fulani na haoni tumaini, anaona ukavu wa mifupa yake katika mahali fulani. Bwana wa mbinguni, kwa mamlaka ya jina lako, mishipa ikarudi katika ukavu wake. Upepo wa Roho Mtakatifu ukaingie ndani yake na ukapatikane uhai tena, akawe hai kwa jina la Yesu. Siku hii ya leo ataleta maombi mbalimbali. Bwana, ukasikie maombi yake na haja zake, na ukatende kwa kadiri ya wingi wa rehema zako. Asante kwa sababu Bwana, nimekuwa nikikushuhudia sana katika saa ya maombi. Asante kwa sababu kwa ombi hili Bwana utamtendea kwa kadiri ya hitaji lake. Asante kwa sababu umemtembelea katika uwanda wake, umemtembelea katika bonde lake. Asante kwa sababu uhai umeuleta katika maisha yake. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unatupenda. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina.